Wa habari, tumeitana leo katika ofisi za CCM wilaya ya Mbarali kwa jambo moja. Ikumbukwe kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na kila inapofika kipindi cha uchaguzi, Chama cha Mapinduzi ili kumpata mgombea wake atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kumkabidhi ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, chama huwa kinapitia mchakato. Katika uchaguzi huu chama kimepitia mchakato mbalimbali, lakini kupitia halmashauri kuu ya CCM ya mkoa ambaye ndio yenye mamlaka ya mwisho ya kufanya uteuzi wa wagombea wa nafasi za udiwani katika kata mbalimbali zinazounda mkoa wa Mbeya kulingana na katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la Januari 2025, lakini pia kulingana na kanuni za uteuzi wa wagombea wa uongozi katika vyombo vya dola toleo la Machi 2025, Halmashauri kuu ya CCM ya mkoa ilikaa na kufanya uteuzi wa mwisho wa mwanachama mmoja atakayesimama kugombea nafasi ya udiwani katika kata. Katika wilaya yetu ya Mbarali ambayo inaundwa na kata 24 kichama lakini kata 20 kiserikali, Halmashauri kuu ya CCM ya mkoa imefanya uteuzi wa majina 20 katika kata 20 za kiserikali ambao tunategemea ndio watakayekuwa wagombea wa nafasi ya udiwani kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, wilaya ya Mbarali. Majina yaliyoteuliwa na Halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Mbeya nafasi za udiwani katika wilaya ya Mbarali ni kama ifuatavyo.
kwa lengo la kugombea
Namba moja, kata ya Rujewa ambayo kiserikali ni kata moja lakini kichama ni kata mbili kwa maana ya kata Rujewa na kata ya Isis. Jina lililoteuliwa ni jina la ndugu Michael Jeremia Makao. Kata ya Ubaruku, jina lililoteuliwa ni jina la ndugu Dickson Mganga Sheja. Kata ya Malosongwe, jina lililoteuliwa ni jina la ndugu Chuki Jeremia Mbwanjine. Kata ya Mawindi, jina lililoteuliwa ni jina la ndugu Sadiki Michael Kimelenyi. Kata ya Igava, jina lililoteuliwa ni jina la ndugu Shija Njajule. Kata ya Ipwani, jina lililoteuliwa ni jina la ndugu Isaka Galmenusi Mgovano. Kata ya Miombweni, jina lililoteuliwa ni jina la ndugu Jeremia Jumanne Kisangai. Kata ya Madibira ambayo kiserikali na yenyewe ni kata moja lakini kichama kuna kata mbili ya Madibira na Chalisuka. Jina lililoteuliwa ni jina la ndugu Juma Sulemani Msiminyungu. Kata ya Lugelele, jina lililoteuliwa ni la ndugu Musa Remigius Musa. Kata ya Mapogolo ambayo na yenyewe kiserikali ni kata moja lakini kichama ni kata mbili kwa maana ya Mapogolo na Uturo. Jina lililoteuliwa ni jina la ndugu Meshaki Andreas Kilemile. Kata ya Chimala, jina lililoteuliwa ni jina la ndugu Charles John Komba. Kata ya Ihai, jina lililoteuliwa ni jina la ndugu Bahati Salum Mwanginalio. Kata ya Igurusi, jina lililoteuliwa ni la ndugu Hawa Miraji Kiwele. Kata ya Itamboleo, jina lililoteuliwa ni jina la ndugu Twalibu Tamimu Lubandamo. Kata ya Utengule Usangu na yenyewe ni kata moja kiserikali lakini kichama ni kata mbili kwa maana ya Utengule Usangu na Mahango Mswiswi. Jina lililoteuliwa ni jina la ndugu Ismaili Hasani Matipa. Kata ya Ruhanga, jina lililoteuliwa ni jina la ndugu Baraka Leteyo Mamboleo. Kata ya Mahongole, jina lililoteuliwa ni ndugu Patrick Andulile Mwaisoba. Kata ya Ruiwa, jina lililoteuliwa ni la ndugu Asia Najibu Gwalahamu. Kata ya Mwatenga, jina lililoteuliwa ni jina la ndugu Omari William Sagutango. Na mwisho ni kata ya Kongolo Mswiswi, jina lililoteuliwa ni la ndugu Leonard Edwin Mwampiate. Lakini sambamba na hilo, chama kimetoa maelekezo kwamba wagombea hawa kesho mapema inatakiwa wakachukue fomu kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwa ngazi ya kata kwa ajili ya kuzijaza na kuzirudisha na baadaye kusubiri utaratibu utakaotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Naomba kuwasilisha ndugu wanahabari, na asanteni sana kwa kunisikiliza.